Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ikiwa mkoani Tanga imekutana na viongozi wa siasa, viongozi wa dini, kimila na taasisi mbalimbali. Lengo ni kupeana taarifa kuhusu kufanikisha uboreshaji wa daftari la mpiga kura ambalo kwa mkoa wa Tanga linatarajia kuanza tarehe 13 ya mwezi wa pili na kukamilika tarehe 19 ya mwezi wa pili mwaka wa 2025. Akizungumza wakati wa kufungua mkutano huo, Mheshimiwa Jaji wa Rufaa Jacobs Mwambegele ameeleza hatua za maandalizi ya uboreshaji wa daftari ya mpiga kura.
Ndugu wadau, lengo la kukutana kwetu leo ni kupeana taarifa kuhusu hatua mbalimbali zilizochukuliwa na zinazoendelea kuchukuliwa na tume ili kufanikisha zoezi la uboreshaji wa daftari. Taarifa hizo pamoja na mambo mengine zinajumuisha zoezi lililofanyika la uhakiki wa vituo vya kuandikisha wapiga kura, uboreshaji wa majaribio, ununuzi wa vifaa na ushirikishwaji wa wadau kama tunavyofanya hapa leo. Napenda kuwakumbusha wadau na wananchi kwamba kujiandikisha kuwa mpiga kura zaidi ya mara moja ni kosa la jinai kwa kuzingatia masharti ya kifungu cha 114 kidogo cha kwanza cha sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024. Kifungu hicho kinaeleza kuwa mtu yeyote atakayeomba kuandikishwa zaidi ya mara moja atakuwa ametenda kosa la jinai, na akitiwa hatiani adhabu yake ni faini isiyopungua kiasi cha shilingi 100,000 na isiyozidi shilingi 300,000 au kutumikia kifungo cha kipindi kisichopungua miezi 6 na kisichozidi miaka 2 gerezani, au vyote kwa pamoja, yaani kulipa faini na kifungo gerezani. Hivyo natumia nafasi hii kuwaasa wananchi kujiepusha na kosa la kujiandikisha zaidi ya mara moja, na niwaombe wadau mliopo hapa mkawaelimishe wananchi wakajiandikishe mara moja na kwenye kituo kimoja ili kuepuka uvunjaji wa sheria.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa uchaguzi Kalima Ramadhani akaeleza kuridhia kwa ongezeko la vituo vya mpiga kura.
Tume imeridhia kufanyika mabadiliko ya idadi ya vituo vya wapiga kura kutoka vituo 40,126 tulikuwa tunavisema hapo awali, tulipongeza vituo vile 44, sasa vimekuwa vituo 40,170 kwa sababu vituo 44 vimerejeshwa kutoka kwenye kata 11 za halmashauri ya Ngorongoro. Na kwa Tanzania bara kutakuwa na vituo 39,753 na kwa Zanzibar kutakuwa na vituo 417. Hii ni ongezeko la vituo 2356 ikilinganishwa na vituo vilivyokuwepo 37,814 wakati wa uboreshaji mwaka 2019 2020. Kwa mkoa wa Tanga kuna vituo 2359 vitakavyotumiwa kwenye uboreshaji, ikiwa ni ongezeko la vituo 43 ikilinganishwa na vituo vilivyokuwepo mwaka 2019 2020 ambavyo vilikuwa vituo 2316. Kwa mkoa wa Tanga utakuwa na vituo vipya ambavyo vitatumika kwenye uboreshaji kwa ujumla wake vituo 2359 ikiwa na ongezeko la vituo 43 ikilinganishwa na vituo vilivyotumika mwaka 2019 2020.
Nao wadau wakashukuru Tume Huru ya Uchaguzi kwa kuwakutanisha na kuwataka wananchi kujitokeza kuhakiki taarifa zao pale muda utakapofika.
Naitwa Samuel Kiondo Mngazija, ni katibu wa siasa, uenezi na mafunzo Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga. Pili, nipende kuwashukuru sana watu wa Tume Huru ya Uchaguzi ya nchi yetu kwamba zoezi wanaoliendesha la kuendesha mafunzo kuelekea uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa wadau wa uchaguzi ambao ni sisi vyama vya siasa, Chama cha Mapinduzi tukiwemo, vyama rafiki, wazee wa kimila, viongozi wa dini, waandishi wa habari, wawakilishi wa wanawake na makundi mengine ya kijamii.
Ni jambo lenye afya sana kwa mustakabali wa nchi yetu na ushiriki wa wananchi katika uchaguzi, kwa sababu uchaguzi ni mchakato. Sote tunatambua hilo. Kama uchaguzi ni mchakato, mchakato wake unaanza kwenye kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa hiyo mimi wito wangu kwa wananchi na wito kwa viongozi na makundi mbalimbali ambayo yameshiriki kwenye mkutano huu, hii elimu ambayo tumeipata basi tukaitafsiri kwa usahihi wake kwa wananchi, ili itakapofika tarehe 13 mwezi huu wa pili wajitokeze kwa wingi waweze kwenda kujiandikisha. Tarehe 13 itakapofika ndani ya mkoa wetu, dirisha la kujiandikisha kwenye daftari la kudumu linafunguliwa rasmi na litakuwa kwa muda wa siku 7 tu. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba tujitokezeni tukajiandikishe. Chama chetu ibara ya 5 kifungu kidogo cha kwanza kinasisitiza kwamba lengo letu sisi ni kushika dola.
Kwa majina naitwa Jonathan Leonardi, mwenyekiti wa mkoa wa Tanga Chadema. Mimi nitoe wito kwanza kabisa watoke wakajiandikishe, wakaboreshe taarifa zao kwenye daftari ili waweze kupata viparata vile kwa ajili ya kupigia kura. Na nasema hivyo kama mwenyekiti wa mkoa kwa sababu tunatambua sheria za uchaguzi sio rafiki, na chama chetu kimeweka option mbili, aidha kushiriki ama kuto kushiriki, kama kauli mbiu yetu inavyosema, no reform no election. Lakini ni lazima tuboreshe hilo daftari, lazima tuboreshe taarifa zetu, tutoke tukajiandikishe kuanzia tarehe 13 mpaka tarehe 20 ili tupate haki ya kupiga kura. Lazima tuwe na hivyo vichinjio watu wa mtaani wanavyosema. Kwa tukishavipata, baada ya taarifa zingine za chama kuelekeza namna ya ushiriki wetu wa uchaguzi, iwe lazima tuwe tuna hiyo sifa. Kwa hiyo nitoe wito wanachama wote ambao wana nia njema na hili taifa, ili twende tukachague viongozi sahihi, lazima tuwe tumejiandikisha. Kuna
Uboreshaji wa daftari la mpiga kura kwa mkoa wa Tanga utaanza tarehe 13 ya mwezi wa pili mwaka wa 2025 na kukamilika tarehe 19 ya mwezi wa pili mwaka wa 2025, ambao umebebwa na kauli mbiu isemayo kujiandikisha kuwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora. Pamela Chaula, Tanga TV.